Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mara baada ya kuwepo na mwendelezo wa matokeo mabaya katika klabu ya Simba, mambo mengi yameweza kuibuka ikiwemo baadhi ya mashabiki lakini pia baadhi ya viongozi kudai kwamba kocha Robertinho amekuwa sio kocha sahihi kwa sasa kutokana na kwamba amekuwa hahitaji ushirikiano kutoka kwa benchi la ufundi lakini pia kutoka kwa makocha wasaidizi, ambapo amekuwa akidai kwamba yeye ndiyo kocha mkuu ambaye amekabidhiwa timu, hivyo basi klabu ya Simba inatakiwa kuheshimu maamuzi yake anayoyafanya kutokana na kwamba yeye ndo anafahamu kila kitu ambacho anakifanya ndani ya klabu. Sasa mambo mengi yameweza kuibuka mara baada ya michezo miwili ya ligi ya mabingwa barani Afrika kuweza kufungwa kwa klabu ya Simba, ambapo tunafahamu mechi ya kwanza klabu ya Simba iliweza kufungwa bao 2-0 dhidi ya Horoya, bao 1-0 dhidi ya Horoya, na mechi ya pili iliweza kufungwa bao 3 dhidi ya Raja Casablanca katika uwanja wa nyumbani, ambapo mechi hiyo ilichezwa siku ya Jumamosi katika dimba la Mkapa. Sasa mambo mengi yameweza kuibuka mara baada ya Mo Dewji kuweza kuandika barua nzito kwenda kwa kocha Robertinho ya kutaka kumuonya na kumwambia kwamba anatakiwa kufuata majukumu yake kama vile alivyopewa. Sasa barua hiyo inadaiwa kwamba imetumwa kwenda kwa kocha Robertinho, ambapo inamtaka kocha huyo kuweza kujirekebisha tabia, lakini pia nidhamu na kuheshimu baadhi ya benchi la ufundi, lakini pia kuweza kutoa heshima kwa makocha wasaidizi ambao wanafanya kazi kwa pamoja ili kuweza kusongesha gurudumu na kuweza kuifanya klabu ya Simba iweze kufikia mbali na kufikia malengo yake, kutokana na kile ambacho kimekuwa kikitajwa kwamba kocha huyo amekuwa sio mtu wa kusikiliza, amekuwa akifanya maamuzi yake binafsi, ambapo wengi wamekuwa wakimlalamikia na kudai kwamba wameshindwa kufanya naye kazi kutokana na ugumu ambao wanaupata kwa yeye kuweza kutoshaurika kwa yale ambayo anashauriwa dhidi ya klabu ya Simba. Mashabiki wameweza kufunguka na kudai kwamba kama ni sahihi basi kocha huyo basi huenda akawa sio kocha bora, kutokana na kwamba mpaka sasa hivi tayari ameshapoteza michezo miwili ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ingali Yanga wenzao tayari wana mchezo mmoja ambao wameweza kushinda na mmoja wamefungwa. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza juu ya hiki ambacho ameamua kukifanya Mo kwa kuweza kumwandikia barua? Tuachie maoni yako, pia usisahau kusubscribe kisha kulike na kucomment.